Shule ya upili ya wavulana ya Senende imeandaa hafla ya maombi shuleni humo ambapo wanafunzi zaidi ya 260 wanatarajiwa kukalia mtihani wa kitaifa wa Kenya Certificate of Secondary Education. Hafla hii ya kipekee ilihudhuriwa na mwanamuziki Reuben Kigame ambaye alikuwa mgeni wa heshima, ambaye alitumbuiza wanafunzi kwa nyimbo zake na sifa na kuwatakia heri njema kwa mtihani wao ujao.
Mtihani. You made it, listen, you made it in Form 1. You went to Form 2. You went to Form 3. If you can get to Form 4, you are going to make it in this exam. Hakuna mjinga kati yenu. There is none of you that is foolish. You are all very bright, you are all capable, and you have no choice but to make it. Now, the second thing I can tell you is that the exams you are sitting are no different from the exams you've always sat.
Hafla hii iliyoandamana na uzinduzi rasmi wa basi jipya katika shule hiyo ya Senende, hafla iliyoongozwa na viongozi wa kanisa la Marafiki.
Toa mguu pole pole. Weka hii kidogo. Pole pole. Ah, pole pole.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria ni viongozi wa halmashauri ya shule hiyo pamoja na mwalimu mkuu Daktari Tom Shavisa na walimu na wanafunzi wa kidato cha nne, huku heri njema ikitanda hewa.
KCSE 2023 candidates. We thank God. We thank our sponsor who have led into the service. We thank the students who are committed to doing well in this examination. We also thank the parents who have entrusted them with us. We pray that Lord of Heavens shall open favor upon Friends School Senende for greater performance in this exam and other exams to follow. We believe that the work of our hands, the labors we've done throughout this year, shall see us shine as a school of excellence.
And we are hoping that all shall be well. We are wishing our learners all the best in the upcoming exams, and we wish that the grace shall see them through and they shall come out as victors. Thank you.
Kwa makala ambapo tumekuwa tukuletea moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga, ambapo tumekuwa katika shule ya upili ya Senende kukuletea matukio ya kuombea kwa wanafunzi wa kidato cha nne kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Misi, langu jina Clinton Boys.